Sema basi ufunguo huu hapa, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Wana JBF Mbeya hoye! Wana JBF Baba yetu Mtume wa Mungu Petro Mwakyusa, leo ni siku ya pekee sana, tena ni siku ya ajabu kabisa, kwa sababu neno la Mungu limetimia lile aliyolisema, ukiniheshimu Baba yangu wa mbinguni naye atakuheshimu. Ametoa heshima ya pekee Mungu kupitia wana JBF wa Mbeya kukuhekimisha wewe mtume wa Mungu, mtumishi wa JBF wa Mbeya. Miaka 5 imetimia kiasi cha kwamba hatukujua, lakini Mungu alijua. Unajua, wakati mwingine mimi nikiangalia nikiwa mwanzilishi wa huduma hii kuipokea Mbeya inakuwa kama hatuendi, lakini sasa ninashuhudiwa kwamba JBF Mbeya inakwenda. Jambo jema kama hili nani alitegemea? Hakuna aliyetegemea. Lakini ukimtegemea Mungu, ukimuishia Mungu, faida hii ipo. Kuna mengi, si hili gari tu, hata sisi ya kwetu yapo yametendeka. Asiwepo wa kukata tamaa, asiwepo wa kuvunjika moyo, asiwepo wa kurudi nyuma. Kuna mazuri mbele. Baba zetu hawa wangekata tamaa, wangevunjika moyo kwa jinsi tunapokwenda tunarudi nyuma, tunakwenda tunarudi nyuma, lakini katika kutuvumilia kwao na hata haya yamepatikana. Nisiwe na maneno mengi. Baba mtume wa Mungu Petro Mwakyusa, gari hii kwa ajili ya huduma ambayo umeipokea kutoka kwa Mungu, ili usihangaike sana sana sana. Wameona na wewe ilionekana kwamba mtume wa Mbeya uwe na gari kama hii, na kukabidhi funguo.